Amen. Nguvu. Alikufa, ako na mama na ako na baba, lakini baba si mwenye mtoto. Bwana asifiwe. Baba mwingine akatokea huko akasema, "We mama, umeniulia mtoto yangu," na baba ako na hiyo boma. Bwana asifiwe. Sijui unachukuaje hiyo picha. Kwa hivyo huyo mzee hana control over his marriage. Anazaishia watoto na ako kwa hiyo boma na ajui. Bwana asifiwe. Mpaka dakika ya mwisho anazika kama mtoto ndiye anajua kumbe kama mtoto si kangu. Kumbe akakuwa kangu. Bwana asifiwe. Na ndio sababu wanasemaga wamama tu ndio wanajuaga mtoto ni wa nani. Bwana asifiwe. Amen. Over your marriage. Do you have authority over what your kazi anakupatia na authority. Hallelujah. Anakupatia na authority. Kisha jirani yako mwambie anakupatia na authority. Usisahau umepatiwa na kanguvu ya kuifanya. Bwana asifiwe. Na ukipatia kazi ya kuifanya na upatie kanguvu, fanya vizuri. Bwana asifiwe. Amen. Mwambie fanya vizuri. Hallelujah. Bwana asifiwe. Adam and Eve, they were created and given authority in that garden of Eden. Bwana asifiwe. Walipatiwa authority na Mungu akaenda, na nashukuru Mungu alikuwa anakuja jioni. Biblia inasema alikuwa anakuja jioni kutembea ili aone ambao aliwapatia mamlaka, are they doing according to his will? Bwana asifiwe. Na nashukuru Mungu, Mungu anakujanga saa ingine, anakutembeleanga na anakuta unafanya vituko. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Ambia jirani yako Mungu anakujanga. Na Mungu anapenda kutembea jioni, sasa yenyewe umejichokesha, aone baada ya mchana mzima umekuwa ukifanya nini. Bwana asifiwe. Amen. Umekuwa ukifanya nini? Mungu alikuwa anatembea kila jioni, anakuja na have fellowship with Adam and Eve. Na kwa sababu alikuwa amewapatia mamlaka, alikuwa anakuja kuangalia, are they doing? Bwana asifiwe. Wanafanya kulingana na vile niliwaambia. Asubuhi ya leo, Bwana asifiwe. Nataka kuencourage mtu, fanya kulingana na mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Fanya kulingana na ile Mungu amekuambia ufanye. Bwana asifiwe. Unajua kuna wengine wanaulizanga tunafika Sunday tuabudu tutoke, alafu hapa katikati ya wiki ako kwa mambo yake. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Hata kama uko kwa mambo yako, haya hiyo mambo ambayo unafanya yanampendeza Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Tunaingia makazi, tunafanya kazi. Bwana asifiwe. Hizi kazi ambazo tunazifanya ni za kumpendeza Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. 11:3. Uko hapo? Amen. Naweza soma Waibrania. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vilivyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwa imani, Bwana asifiwe. Tunafanya kazi zetu kwa imani. Bwana asifiwe. Amen. Kwa sababu kuna vitu viliumbwa kwa imani na vikawepo. Amen. Vitu viliumbwa kwa imani na Mungu akasema na viwepo na vikawepo. Bwana asifiwe. Hata wewe wakati unafanya, kwa sababu nakupatia mamlaka, fanya hiyo kazi kwa imani. Haleluya. Hakuna customer mnakuwa mmeambiana na yeye tutakutana dukani. Unaenda kufungua kwa imani. Amen. Roadside. Kuna customer mnaambiana tukutane Monday. Unafungua mlango kwa imani. Bwana asifiwe. Na kwa sababu umededicate your work to God, God commands them. He commands the customers to you. Bwana asifiwe. By faith we do the work of God. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe. The purpose ya wewe Mungu kukuumba, alikuumba ili uongeze.
Haleluya. Si ukae, alikuumba ili uongeze. You increase. Bwana asifiwe. Increase what God has created. Ongeza in the area you are, increase. Bwana asifiwe. Katika ile area ambayo unakaa, uko na nafasi ya kufanya nini? Ya kuongeza. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa na duka moja, tatu, nne, tano, si makosa. It is God's command. Increase. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Another purpose of God creating you. Bwana asifiwe. He was creating you akitaka a partner with him. Bwana asifiwe. God created you to be a partner with God. So that everything that God has created, you can partner with him. Amen. Partner ni kwa Kiswahili ni msaidizi. Ili ukuwe msaidizi kwa ile kazi Mungu amefanya. Bwana asifiwe. Na hapa tunaona Adam baada ya kuwa partner with God, anajisahau. Amen. Na anawacha mke wake na anaenda safari. And then as the result, Bwana asifiwe, wanaingia katika dhambi. Amen. Bwana asifiwe. God anahitaji a partner. Amen. Hata sisi hapa kanisani tunahitaji partners. Hallelujah. Bwana asifiwe. Who will do the work of God. Amen. To increase the kingdom. Amen. Are you increasing the kingdom or you are decreasing the kingdom? Bwana asifiwe. Umewahi kujiuliza hiyo swali? Unaongeza ufalme ama unatoa ufalme? Bwana asifiwe. Amen. Be a partner with God. Whatever you are doing in the house of God, be a partner in the house of God. Bwana asifiwe. Mungu alikuwa anatafuta partner with him so that this partner may have dominion, may have power to increase. Amen. Bwana asifiwe. Nikaandika hivi, Bwana asifiwe. When God gave you dominion, you became a legitimate ruler. Ukakuwa mtu ambaye ni kiongozi ambaye ni Bwana legitimate. Bwana asifiwe. Amen. Ukakuwa ni kiongozi ambaye ni ako sawa mbele za macho ya Mungu. Bwana asifiwe. Therefore man became the only ruler that God had commanded. Bwana asifiwe. And gave power to subdue. Bwana asifiwe. Amen. You became legitimate in the eyes of God. Bwana asifiwe. Kwa sababu hangechagua mnyama, hangechagua ndovu kwa sababu ni mkubwa. No, he chose you. Bwana asifiwe. The only person who can serve with God. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usikajidunishe, tingisha jirani yako, mwambie usikajidunishe. Mungu anakuangalia na anajua unaweza. Amen. Anajua unaweza. You are valuable. Legitimate means you are valuable. Wewe ni wa thamani, ukakuwa mtu ambaye ni wa thamana machoni pa Mungu. Bwana asifiwe. Ukakuwa an asset in the kingdom of God. Wewe ni asset. Wakati umeletwa Mahali hapa kutumika katika hii kanisa. Bwana asifiwe. Tikisha jirani yako, mwambie hujaitwa ukae, umeitwa utumike. Sio mtingishe, mwambie umeitwa utumike, hujaitwa ukae. Kwa hivyo wakati wanakupatia kazi, acha kusema mimi siwezi. Bwana asifiwe. Unajua wengine wanasema na umeona nini? Unaweza. Bwana asifiwe. You can do it. Bwana asifiwe. You can do it. Even you can do it better than huyo mtu ambaye unafikiria anafanya nini? Anaweza. Wewe unaweza. Nikikuangalia tu hivi wajua unaweza. Tukikupatia chairman ya wazee, kwani huwezi? You can do it. Hey, Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. You can do it for the glory of God. Because wewe ni asset ya Mungu. Most expensive asset in the house of God. Bwana asifiwe. Amen. God is looking for a person. God is looking for you. Mungu anatafuta mtu ambaye atapatana na yeye. Mungu anatafuta mtu ambaye atafanya kazi na yeye. Na si mwingine ni wewe. Wewe ambaye umeingia kwa hii ibada, Mungu anakutafuta. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Tikisha jirani yako, mwambie Mungu wewe ndiye anatafuta. Bwana asifiwe. Mungu anatafuta wewe. God is looking for a person. Amen. And also the devil is looking for a person. God is looking for a person. And also the devil is looking for. So where are you? Bwana asifiwe. Ni wewe Mungu anatafuta ama ni wewe shetani anatafuta? Nakumbuka kuna mahali pamoja katika Biblia. Amen. Is it Ephesians 6:14? Ambapo shetani alisema nimetoka kuzunguka huko na nilikuwa natafuta mtu wa kudevour, mtu wa kurarua. Amen. The devil is looking. Na ako kwa kasi. Bwana asifiwe. Mimi naomba nipatikane na Mungu. Kama Mungu atatafuta mtu, wacha mimi nipatikane. Bwana asifiwe. Amen. Na ninaomba wewe upatikane. Amen. Wewe upatikane ili Jehova akitaka kufanya kitu, wewe unaifanya kwa niaba yake. Bwana asifiwe. Hallelujah. Amen. Unaweza read Ephesians 6:14 and Romans 6:4, Romans 6:14 pia. God has given power spiritually for you to have dominion in spiritual matters. Amen. Mungu amekupatia nguvu. Amen. Amekupatia authority over spiritual things. Bwana asifiwe. Amen. Hebu tusome Luke 10, 10:19. Luke 10:19. Luke 10. Naona muda wetu unaenda. Tusome Luka 10:19. Luka 10:19. Some wote. I have given you authority to trample on snakes and scorpions and to overcome all the powers to the enemy. Nothing will harm you. Amen. I've given you what? Power, authority to trample over serpents. Amen. And over dark forces of darkness. Bwana asifiwe. Mungu ametupatia mamlaka si ya kuongeza tu, even to fight for our own battles. Bwana asifiwe. Mungu amekupatia mamlaka ya kufight your own battle, kwa sababu we are living in this world full of evil. Amen. Full of evil. Kila kitu ambacho kinatendeka, it is evil. Bwana asifiwe. And therefore God has given you authority. Mungu amekupatia mamlaka ya kutrample.
Amen. Authority to trample, kukanyaga. Bwana asifiwe. Amen. Kukanyaga kila ovu katika maisha yako. Bwana asifiwe. Ukitoka hapo kanisani, kumbuka uko na nguvu. Bwana asifiwe. Ukisikia pepo anakukujia, kumbuka uko na nguvu. Wacha kupigia pastor, wacha kupigia elders, wacha kupigia kiongozi wa cell group. Uko na nguvu. Bwana asifiwe. You can pray. Amen. You can pray over it. You have authority. You've been given authority. Umepatiwa nguvu. Amen. You can pray for things. Amen. Unaweza ombea hiyo kazi na ibarikiwe. Unaweza ombea mtoto na abadilike. Unaweza ombea maisha yako. Sijui unataka nini kwa maisha yako. Pray over it. You have authority. Amen. Bwana asifiwe. Na nimekwambia we are living in a dark world. Kuna mambo mengine hata huwezi kutaka kuyasikia, lakini pray over it. Bwana asifiwe. Hallelujah. How to walk in dominion. Number one, submission to God. How to walk in dominion. Number one, submit to God. Number one, submit, jipeane kwa Mungu. Kama unataka kutembea na authority na dominion, Bwana asifiwe. Unajua wale walimu walisema tunataka nguvu, lakini nikaangalia kuna kasoro. Nguvu bila Mungu sio nguvu. Bwana asifiwe. Amen. Submit, they need to submit to God first. Amen. Wajipeane kwa Mungu and then Mungu atawashughulikia. Bwana asifiwe. Wana wa Israeli hakuna mahali walienda vita pasipo kuhusisha Mungu. Amen. Hata Daudi wakati anakuta Ziklagi imechomwa, haendi tu kimwili, no, anarudi anamuuliza Mungu. Amen. He gave himself to God. Give yourself first to God. If you want authority, if you want dominion in your life, kama unataka ndoa yako iende mbali, submit yourself to God. Jipeane kwa Mungu. Si ati mimi ni mzuri sana, ni kujipeana kwa Mungu. Bwana asifiwe. Kuna ups and downs, but give yourself to God. He will fight your battle. Amen. Do you need authority? Do you need power? Do you need control? Submit yourself to God. Bwana asifiwe. Submit yourself to God. James 4:7. James 4:7. Yakobo 4:7. We need to submit ourselves fully to God so that He can give us fully authority. Amen. Bwana asifiwe. Submit yourself to God. Number two, operate in faith. Operate in faith. Amen. Nilikuwa nimeongea about faith. Amen. Operate in faith. Unahitaji hiyo nguvu, unahitaji dominion. Bwana asifiwe. Amen. Operate in faith. Bwana asifiwe. Chochote ambacho unafanya, do it by faith. Do it by faith. Amen. Na hii imani inakuja kila nashukuru pasi ameweka mpaka katikati ibada zingine hapa katikati za shirika, ili kama umepoteza imani, ukiingia kwa ushirika unaongezwa imani. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Anatuma neno la Mungu kila siku kwa mtandao, ili kama hauna imani, ukisoma hiyo neno unakuwa na nini? Unakuwa na hiyo imani. Bwana asifiwe. Amen. Operate in faith. Bwana asifiwe. Walking in dominion requires faith to take God's promises rather than being ruled by them. Bwana asifiwe. It requires God. It Requires the faith so that you can do ambaye Mungu amekuagiza ufanye. Bwana asifiwe. Number three. Number three, use the word of God. Use the word of God. Use the word of God. Amen. Tumia neno la Mungu. Kama unataka kuwa na dominion, kama unataka kuwa na authority, Bwana asifiwe. Whatever you pray, use the word of God. Amen. Hata kama unaombea mgonjwa, use the word of God. Amen. Ambia mgonjwa na neno linasema kupigwa kwako tulipona. Amen. Bwana asifiwe. Na ukasema magonjwa yote yafanya nini? Yameisha. Use the word of God. Hauwezi kuwa na authority, hauwezi kuwa na power pasipokuwa na the word of God. Bwana asifiwe. Amen. Unajua watu wanatumianga maneno tofauti. But asubuhi ya leo nataka ku encourage, whatever you do, use the word of God. Amen. Use the word of God. Proverbs 18:21 and then Hebrews 11:3. To walk in dominion, you must live by the word of God. Tunaweza soma Hebrews, nikimalizia Hebrews 11:3. Hebrews 11:3. Hebrews, Waibrania 11 mstari wa 3. Use the word of God. Hallelujah. Bwana asifiwe. Tuko hapo? Tufungulie Waibrania 13, 13 mstari wa 3. By faith we understand that the universe was formed at God's command, so that what is seen was not made out of what was visible. Bwana asifiwe. By faith. Able to Proverbs 18:21. Proverbs 18:21. Kuna kitu natafuta hapo. Proverbs, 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 Proverbs. Amen. Proverbs 18:21. The tongue has the power of life and death. Those who love it will eat its fruits. Umeona hiyo neno? Bwana asifiwe. The tongue, when using the word of God, you use a tongue. Bwana asifiwe. Amen. And the tongue carries, inabeba mauti na uzima. So when you use the word of God, amen, death. Unajua unaweza ua kazi yako. It is not only physical death, even spiritual death. Your tongue carries. Bwana asifiwe. Ulimi unabeba uzima. Wewe ndio unabeba uzima ya jamii yako. Wewe ndio unabeba uhai wa hiyo kazi ambayo unafanya. Wewe ndio unabeba, you carry, you are the carrier because you have authority, you have dominion. Bwana asifiwe. So God has mandated you to carry. You have power in your mouth. Hallelujah. Hebu shika ulimi wako, shika mdomo wako, mwambie, "I carry the authority." Amen. Amen. Bwana asifiwe. Ukisema hii kazi ni bure, inakufa. Ukisema mimi ni bure, unakuwa bure. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukisema nimepona, umepona. Bwana asifiwe. Haleluya. Amen. Haukumbuki tu wazee wa zamani walikuwa wanasema na mzee akizeeka usijaribu kumchokoza, anaweza sema neno lolote. Kwa nini? Kwa sababu anatumia the mouth. Ama namna gani? Anatumia na unasema na kuna watu wanasemaje, kuna maneno yalinenwa yanakaanga juu ya hewa. Haleluya, yanakaanga kwa anga katika jina la Yesu Kristo.
Bwana asifiwe. Ninakupatia na kuombea ukuwe na hiyo authority. Whatever has been spoken against you. Amen. You can speak the word of God. You can use the word of God. Bwana asifiwe. To conquer. Bwana asifiwe. Kukuwa against everything that has been spoken. Kuna mwingine mwalimu alisema wewe ni mjinga, na sasa ukakaa kama mjinga. Bwana asifiwe. Natangaza laana ya mwalimu isikakukamate. Haleluya. Bwana asifiwe. Mwingine ukapatana na jirani akakulaani, akasema na huyu jirani anakaaje? Hey, Bwana asifiwe. Alitumia mdomo. You have authority. Bwana asifiwe. To speak against everything that has been directed against you. Amen. Bwana asifiwe. Dominion. Bwana asifiwe. Na naona masaa yetu yameisha. Our time is over. Amen. So walk in authority. Asubuhi ya leo nitakuuliza ukitoka kwa ibada, walk in authority. Bwana asifiwe. God has commanded you. Amen. You can tremble, you can speak, you can use the word of God, you can have faith in God. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe. Have authority. Usikasahau wakati Mungu alikuumba alikupatia nini? Alikupatia nguvu. Sisi tunajisahau tu. Unasema mimi sijui kama ndaweza. You can, unaweza. Ambia jirani yako unaweza. Bwana asifiwe. Unaweza? Sisi tutaambiwa, tunatabiriwa, tunaambiwa wewe possess, and then sasa hivi nasema sasa nimepata ka nguvu ka kupossess. No. You already possess. Bwana asifiwe. Already uko na hiyo kitu. Kama unahitaji plot, uko naye, ni wewe huoni. Ask God. Bwana asifiwe. You have authority. You have it. Bwana asifiwe. Chochote huwa ambacho natamani kuwa nacho, naambiaga Mungu lazima nikuwe nayo na nifanye bidii. Bwana asifiwe. Hallelujah. Bwana asifiwe. Are you blessed? Are you blessed? Bwana asifiwe. Hata kama hutashika mambo mengine yote, shika God has commanded you to have dominion. Bwana asifiwe. Mungu amekupatia hiyo mamlaka. You can conquer everything that you want. Watu ambao wameenda mbali sana kwa hii dunia walijielewa mapema. Bwana asifiwe. Na wakajua niko na nguvu, naweza pursue. Kama ni hapa naweza enda. Daudi anasema na nikienda nitarudisha. Mungu anamwambia enda, kwa sababu uko na nini? Uko na nguvu. Na anaenda na anarejesha everything. Bwana asifiwe. Amen. You have authority to return everything that the devil has stolen. Amen. Unakuwa na nguvu ya kurudisha kila kitu ambacho shetani ameiba kwa maisha yako. Bwana asifiwe. Amen. God bless you. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru siku ya leo. Tunasema ni asante Jehova kwa sababu ya neno lako. Ninakushukuru Bwana kwa sababu Mfalme, neno lako ni upanga Jehova. Katika jina la Yesu Kristo, bariki watu hawa Jehova, wakati wanakumbuka neno hili Bwana juu ya authority Jehova Bwana, Baba ukawabariki. Chochote ambacho watakifanya kwa mikono yao Jehova Bwana, wacha kikawe jinsi matamanio ya roho zao inatarajia. Baba, ninaombea kila mmoja wao, ninaombea jamii zetu, ninaombea watoto wetu katika jina la Yesu Kristo. Chochote Bwana ambacho kimetengenezwa kinyume na maisha yetu, tunatangaza hakina nguvu, hakina uwezo katika jina la Yesu Kristo. Si magonjwa, si laana, si kukosa pesa, katika jina la Yesu Kristo tunatangaza Jehova, tutatembea juu yake katika jina la Yesu Kristo. Na chochote kimeelekezwa kinyume na maisha yetu tunakikanusha siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Ninawabariki siku ya leo, ninatangaza ulinzi wako, ninatangaza watatembea katika mbingu zilizo wazi siku ya leo. Jehova Bwana, nawabariki wiki hii, wafanyapo kazi zao, waondokapo na warudipo, Jehova Bwana ukakuwa wakubariki katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Bwana asifiwe. Walk in authority.